Na bado tunaendelea zaidi na zaidi, ni sehemu nyingine ya mada asubuhi hii. Mimi ni Jamaly Hashim ambaye ndo nipo katika matangazo haya ya Morning Trumpet asubuhi hii. Kwa hivi sasa tunaangazia, pamekuwa na malalamiko au manunguniko hasa kuelekea mwisho wa mwaka na hasa mwezi Januari. Watu wamejikuta katika hali ya uchumi ambao sio rafiki na kuwa na manunguniko ya hapa na pale, kuona kwamba hali ni mbaya, uchumi mbaya Januari hii kutokana na matumizi makubwa yaliyokuwa katika mwezi Desemba. Tutaangazia hali hiyo, niko na wataalamu wangu hapa ili walau kutupa elimu ama faida kidogo ya namna bora ya kuelekea Januari. Naye Johnson Ambrose, yeye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia, hali kadhalika ninaye Mwalimu Angelo, mshauri wa masuala ya uchumi na afya. Karibuni sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Safi.
Kwema jamani?
Kwema kabisa.
Nafurahi sana kuwa nao hapa. Mimi nilijua mtakuwa nini wanaita likizo ya mapumziko ya mwaka. Wenzetu huwa wanasafiri kabisa mataifa mengine kwenda kwa ajili ya kupumzika. Nafurahi tumewatafuta tumewapata. Lakini kwa hivi sasa mwisho wa mwaka huwa tunashuhudia msururu mkubwa wa watu wakienda katika maeneo yao kupumzika. Tuanze kuzungumzia swala la usafiri kwanza, ambalo ndio ilikuwa kero sana kwa wananchi kuelekea hasa wanatoka maeneo ya kaskazini. Inaonekana tatizo hili limeshughulikiwa ipasavyo na serikali. Kwako Mwalimu Angelo.
Ni kwa eneo kwa sababu ukiangalia bado kiwango cha yale aina ya usafiri ambao umewekwa na mida ambayo pia ni ya usafiri na siku. Kumbuka ule ni usafiri unaenda kwa siku, wala siku mbili kwa wiki. Sasa kuna mtu ambaye hawezi akasubiri hizo siku mbili, ataenda. Kwa eneo imepunguza asilimia kadhaa za kwamba mwaka huu angalau watu hawatasafiri kwa malori, hawatasafiri kwa namna zingine ambazo zilikuwepo. Na sasa angalau kwa eneo imepunguza.
Sawa sawa. Johnson, hali ama inapaswa mtu afanye nini hivi sasa kuelekea katika mwisho wa mwaka huu na Januari? Mtu anapaswa kufanya nini ili kumwepusha katika ile hali ya kunung'unika na kuona kwamba uchumi sasa ni mbaya Januari hiyo?
Nachelea kusema mtu anatakiwa kufanya nini kwa sababu kila mtu ana mpango na utaratibu wake.
Sawa.
Ila katika dunia, katika jamii kuna vitu tunaita social influence, yani ni vimsukumo vya masuala ya kijamii ambapo kuna kitu kinachoitwa mila, desturi na tamaduni ambazo hizi ndizo zinazoendesha mtu, zinazoendesha watu katika eneo husika, mazingira, nchi, tarafa na jamii. Kwa mfano tukizungumza hili swala lazima la mwisho wa mwaka ni swala la kidunia. Yaani ni kitu ambacho kama wewe uliona kipindi umeanza na utakifunga. Kwa hiyo hata katika utaratibu wa mwaka ambapo tumeweka mifumo yetu katika utaratibu wa kalenda. Yaani kalenda maana yake tumeweka katika mfumo wa mwaka. Kwamba serikali na mwaka wake ukianza Julai na utaratibu unasikia kwamba fedha ziko hivi, tumeanza mwaka, kuna bajeti, kuna vitu kama hivyo. Lakini sisi wanadamu tunatumia kalenda hii kama ni mfumo wetu wa kuratibu shughuli zetu na mpangilio na mikakati yetu ya kibiashara, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kuweka malengo. Sasa tunakuta tunatumia chombo kimoja kwa wakati mmoja. Ni kama asubuhi jamu ilivyo kwamba watu wote tunatakiwa twende kazini asubuhi na jioni ile ile tunarudi, tunatakiwa turudi. Sasa tunapozungumza swala la mila na desturi zinatufanya sisi tunakuwa na mipangilio inayoshabiana kwa wakati mmoja. Ndio maana changamoto unayoiona. Sasa nini kifanyike? Kwa maana swali lako ulivyouliza, maana yake ni kuwepo na kujipanga, yani maandalizi. Nichukue neno maandalizi. Tuna changamoto kubwa ya maandalizi. Na maandalizi hatumaanishi kwamba mwaka 2020 ni tofauti na mwaka 2019. Kwa sababu lazima taratibu za ada za shule zitakuwepo, kodi za nyumba zitakuwepo, na masuala mengine ya mipangilio kuisha kwa huduma zingine zitakuwa zimesitishwa, maana yake kujisajili na kujiunga upya.
Kwa hiyo mtu kutokana na mipangilio na mikakati yako ulionayo ndio inakupelekea wewe unakwenda. Lakini kwa nini tunafika pale ndiko changamoto ilipo. Kwamba ni namna gani desturi, na tukizungumza kwa mfano Wachaga, ni utamaduni, ni desturi yao kufanya kile wanachokifanya. Lakini je, kila anayefanya hicho wanachokifanya ananuiwa au anasukumwa kufanya hivyo?
Ndiyo.
Viko viashiria ambavyo vinamfanya mtu anafanya kwa sababu ya hofu. Kwamba if I don't do this, kwamba kitakachotokea ni changamoto ambayo pengine nitaonekana namna gani. Lakini pili, tunaamini kwamba tunavyovifanya vitu tunategemea kupongezwa, yani ile show up. Lazima kuonyesha kwamba na mimi nimo katika rekodi. Ni wapi disclose yetu iko wapi? Mchezaji mzuri anaonekana uwanjani. Je, wewe unayefanya kazi mwaka mzima, miaka miwili, mitatu, je, ile pongezi yako reward tunaweza kusema, yani unaipata wapi? Sasa mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho watu hupenda kuona kwamba ana reward. Mtu atapenda kununua gari zuri anaye nyumbani, mtu atapenda aonekane namna hii, mtu ataonekana anywe pombe fulani, mtu ataka anyweshe watu. Kuna zile entertainment ambazo zinafanya watu, na mara nyingi ni wapi, forum ipi? Yani which forum? Ninyi waandishi wa habari mnajua forum. Rais anaongea leo, ile ni forum yake, anapata ndo anapata
sehemu ya kusemea mambo yake.
Sehemu ya kusemea. Sasa sisi ambao tunafanya huduma za kijamii, tunafanya kazi, ni wapi forum yako ya kwenda kuzungumzia?
Sawa sawa.
Lakini kuna taratibu zingine za shughuli zinaendelea za huduma. Tunazungumza masuala ya dini, kuna masuala ya ubatizo, kuna vipaimara, zile shughuli za kidini zinavyofanyika watu hupenda kuzitumia kuona kwamba huu ni mpangilio mzuri wa kuzifanya katika eneo fulani. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtambuka, yani ni mtambuka, ni mwingiliano wa vitu vingi sana ambavyo viko pamoja, na hivi ni vya dunia, sio vya Afrika wala Tanzania peke yake, vinavyopelekea sasa kuwepo na changamoto kama hiyo.
Kuna swala la matumizi. Matumizi yanakuwa makubwa sana kuliko kiwango ambacho unatakiwa ubakishe na baadaye kuto kuona hali ni ngumu. Bwana Mwalimu Angelo, mchumi wewe, matumizi yanakuwa ni makubwa sana kuliko kiwango ambacho unatakiwa ubakishe, na Januari inapofika uone ni mwezi kama ilivyokuwa miezi mingine.
Na labda huwa tunasema mara nyingi kwamba kipimo cha maisha ya uchumi kinategemea na kiwango cha akiba kuliko matumizi. Sasa kwa nini watu anafanya matumizi makubwa kuliko anachokiweka? Ni kwa sababu kina kitu ambacho sisi lazima uwe na vipaumbele. Na kuna maisha ambayo sasa hivi imekuwepo watu wanafanya, tunatamani sana kuwa na maisha ya kuridhisha watu. Yani leo hii Jamaly atafanya vitu ili aonekane, yani anatafuta ile social recognition. Ila ndani yake anaumia, yani ndani yake anaumia. Lakini kwa sababu tu watu watamuona amefanya. Sasa ile yani hiyo saikolojia ya kuridhisha watu ndio inafanya sasa watu waanze kwenda zaidi hata ya kile. Lakini kingine, kwa nini labda unakuwa unatumia zaidi? Ni kwa sababu pia unakuwa haujajua lile kusudi lako. Unajua ukielewa kusudi utaishi maisha ambayo yako kwenye ile kusudi lako. Lakini jambo la pili hapo hapo ni kwamba vyanzo vya mapato. Sasa kiwango chako cha chanzo cha mapato ndio kitakachotegemea aina ya matumizi yako. Kwa sababu mtu ana chanzo kimoja lakini matumizi yake ni makubwa. Na hapo hapo hana vipaumbele. Huyu huyu anataka kujenga, anataka kusomesha watoto shule nzuri, anataka kununua gari, anataka afanye uwekezaji wenye mashamba kwa muda mmoja. Lakini ukimwangalia, je, ameweka hivi vipaumbele vyake na anavifanyieje, anavifuatilia? Ndio inapokuja hapo sasa. Kwa kiwango cha matumizi makubwa ni lazima kwanza moja uwe mtu amejitambua. Labda nikupe mfano mzuri. Unajua kuna watu ni maskini ila hawajui ni maskini. Na utajuaje kama huyu mtu ni maskini? Yaani utajuaje wewe kama Jamaly ni maskini?
Ndiyo.
Utakapofikia hatua ya kwamba kila kitu unachoenda unakiona ni gharama. Yaani kila kitu ukienda sio hapo unaona hichi ni gharama. Ujue wewe usiangalie maskini wengine. Wewe binafsi ndio uko kwenye hiyo hali. Kwamba umeenda sokoni ni gharama. Yaani kila unachokiona mbele yako hauoni kitu ambacho una kinini. Maana yake level yako ya uchumi wa mfukoni haikupi thamani ya kitu unacho Futa.
taka.
Na ndio maana naambia hata rafiki zangu, okay, ushaona unavyoenda hoteli. Ukienda hotelini au kwenye mgawa, inatakiwa uangalie upande upi wa menu kikawaida. Kama una uchumi mzuri utaangalia upande wa kulia, namaanisha wa kushoto, kwenye vitu, kwa sababu uchumi wako ni mzuri. Lakini kama hauna uchumi mzuri unaangalia kulia Kwenye bei.
kwenye bei.
Kwa utaangalia bei afu unaenda unachagua hichi hapa. Kwa sababu nini? Uchumi. Sasa kinachosababisha watu wawe na matumizi makubwa kwa eneo kubwa sana ni kukosa vipaumbele. Lakini pia kutokuwa na vyanzo vizuri vya mapato ambavyo vitafanya pia aweze kuwa na akiba ya kutosha.
Takuja kwako sasa, mtu afanye nini ili walau kuwa na hiyo stable, kustabilize, eh? Johnson Ambrose, hii iweje mtu apate ile msukumo wa kutaka kuridhisha wengine asiridhishe nafsi yake? Wewe kama mtaalamu wa saikolojia.
Swali lako ni zuri sana na nimeipenda. Japo leo umeniita Johnson, mimi naitwa John. It's okay. Swali zuri sana. Na labda nieleze hivi, katika muundo wa mwanadamu katika jamii, kuna mambo matatu ya msingi lazima uyafahamu. Kuna kitu kinachoitwa conformity, yani utafanya, utatekeleza kwa sababu ya sheria au utaratibu uliopo katika jamii, ambao awali nilisema ni mila na desturi na tamaduni. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, kuna kule kupokea jambo au kutoa jambo kwa kushawishiwa, tunasema una compliance na kitu. Lakini kuna kule kufanya jambo, kutekeleza jambo chini ya mwongozo, masharti, obedience. Haya mambo matatu lazima uyafahamu na tuyafahamu. Tunavyoenda katika kutekeleza jambo la mwaka, ada ni obedience, your command to pay at the certain time fulani, Tuition fee lazima ulipe, na tena muda usipolipa una fine.
Tuition fees.
Kuna kulipa kodi, kuna kulipa nini, zote ziko chini ya command. Lakini jambo la pili, kuna compliance, yaani kuna vitu ambavyo tutaenda kuvifanya kwa sababu ya ushawishi wa Jamali. Jamali yuko vizuri, sio kama umeelewa? Alafu kuna vitu utavifanya kwa sababu umekuwa ukivifanya wewe. Jamali, kwenye sherehe ya harusi yangu ulikuja, mimi sherehe yako nitakuja na nitakuchangia. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo vinakuwa compliance, maana yake tunavifanya, tutaendelea kuvifanya kutokana na namna ambavyo tumekuwa engaged navyo na namna ambavyo vinatufikia sisi, kwa sababu hatuwezi kuviacha. Lakini kuna vile ambavyo tunavifanya kwa sababu conformity, yani ni tamaduni, utaratibu uliopo katika jamii. Sasa nije kwenye swali la msingi hilo ambalo tunavifanya conformity, kwa maana kwamba mila, desturi zinatufanya tunazifanya. Ziko katika makundi matatu. Kwa mfano mwalimu alivyokuwa anaeleza, nataka niboreshe sasa hapo. Viko vitatu. Katika conformity vinatue ambayo compliance ndani imo. Yani tunafanyaga vitu kwa miundo miwili, public na person. Yani mzunguko wa jamii inayokuzunguka, the environment, huwa inakuelekeza wewe na kupa mwongozo wa kufanya maamuzi. Kwanza unaweza kufanya maamuzi moja kwa kujua mwelekezo wanayekuambia iko far better, ni mwelewa, ni mtu ambaye anaweza akatoa taarifa akakueleza kitu na akakwambia fanya. Kwa mfano wazazi, naomba mwaka huu uje, mwaka huu nataka tujenge nyumba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mzazi kama akieleza unakuwa informed. Lakini sasa hichi ambacho mnasema kitu gani kinakusukuma, kuna kitu kinachoitwa fear, yani unafanya kitu normative, yani unaona kwamba fear, kwa mfano fear sio tu kuogopa, yani inaonekana mtu ataniona sina. Yani mimi kwa kweli mimi Jamali nikae hapa mtu anaona natembea na mguu, napanda daladala, au naenda na kaa na kunywa juisi hii. Unakuwa umejitengenezea wewe mazingira yako, although haufanyi lile jambo kutoka moyoni. Ndivyo anavyoeleza mwalimu, haufanyi jambo ile kutoka moyoni. Tunasema ni identification, yani unafanya jambo Kwa kuona jamii na kuzunguka. Kwa mfano nimuuliza mtu mmoja alienda kwenye harusi, anafunga harusi, watu wanavaa suti kwenye harusi. Why? Kwa nini kuna utaratibu? Kwa nini nikivaa kaptula, nikivaa joo, nikifanya namna hii? Umeelewa? Yeah, what is this? Au kufunda jamani unaenda kuoa, unavaa kanzu. Kwa nini nivae ile? Nikienda tu na nguo yangu ya kawaida. Umeona? Kuna vitu vimo ndani ya jamii vinakulazimisha wewe kufanya kile ambacho unakifanya. Lakini I like watu ambao ni internalization. Maana yake anafanya jambo kutoka ndani, ana internalize vitu, na ndivyo nashauri jamii iwe inafanya vitu kutoka ndani. Kwa mfano, unafanya assessment mwenyewe, unaelewa uwezo wako, unajua unachokihitaji, ndipo unakifanyia maamuzi. Lakini hii kujimambafy katika masuala ya manunuzi, kujimambafy kwa maana kwamba jamii, usipofanya hivi unaonekana dhaifu, unaonekana wewe sio rijali, unaonekana wewe matumizi huyajui. Unaona watu wengine wanafanya, na lugha zinazotumika katika biashara zinatumia lugha zile za kusynthesize wewe kuwa motivated kufanya maamuzi kutokana na watu wanakujua mwelekeo wako. Kuna watu wengine wakienda baa wakikuona, wengine wanasema hey, big boy, wanakupigia labda makofi kidogo, hey, wanazungumza habari. Ukifika bana mweleze kitu fulani au zungumza habari ya Simba bwana, waambie Simba inafanya vizuri, utafanya nini? Utafurahi na utapata huduma. Kwa hiyo it is a more psychological. Ndio maana hata wataalamu wa kiuchumi walimu wanazungumza masuala ya advertisement, matangazo, persuasion, yanawekwa matangazo katika kipindi hichi kukuvutia, na sio kukuvutia tu, kukuhamasisha, ku take your drives, motive za kufanya decision ili ziwe katika mazingira ambayo yako vile.
Ili kuwavutia.
Lakini yote ni yote katika dunia ni kufurahi, kusocialize, kunetwork, lakini vizuri kuweka mipango in beginning. Don't be stressed. Ndio maana nasema usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, usifanye maamuzi ukiwa na huzuni sana, utafanya wrong decision. In the same time, don't make a decision at the time. Kwa mfano mwisho wa mwaka kama huu, uanze kufikiria masuala ya Januari, watoto watakuwaje, masuala ya kodi ya nyumba yatakuwaje. All this have been there. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba una train mode mind yako iweze kujua inafanya maamuzi wakati gani.
Oh, mwalimu msikia Ambrose akieleza masuala haya, nini ambacho kinamsukuma mtu ni nafsi ya majamii.
Ndio.
Sasa katika hali kama hii tuna stabilize vipi? Mtu anapaswa uchumi wake kuangalia kwa namna gani ili asiishi katika mashaka mashaka, pamoja na kipato chake ni hicho.
Ya, labda Labda kitu kimoja ambacho mimi huwa napenda kuambia watu ni kitu kinaitwa nidhamu. Discipline. Ni nidhamu ndo ufunguo wa jambo lolote unaotaka. Nidhamu itakusaidia uwe na ndoa nzuri, nidhamu itakusaidia uwe na mahusiano mazuri, nidhamu itakusaidia uwe na kila kitu kizuri. Nidhamu. Sasa nidhamu ina vitu viwili. Kuna nidhamu ya kutafuta pesa na nidhamu ya matumizi ya fedha. Nidhamu ya matumizi ya fedha, rafiki yangu ameeleza kwa kina sana. Kwa nidhamu ya matumizi ya fedha, kwa mfano, unaweza ukaweka malengo kwamba mimi mwaka huu kama ni harusi nitachangia harusi tatu tu zinazonihusu sana. Sio, unanielewa? Yaani kuna vitu waga nawaambia watu.
Mwalimu Angelo, kidogo kauli hiyo inatupa mashaka.
Hapana, nisikilize vizuri. Huwa Hapana, tunamaanisha namna hii.
Unazungukwa na jamii.
Kama ni masuala ya kijamii, tuwe wawazi.
Ndiyo.
Kama kweli tunataka masuala ya kijamii, kuna watoto wamefukuzwa ada. Hakuna watu wanawasaidia. Kuna watu wanaumwa mahospitalini, hawana fedha hata za kuwasaidia. Hayo ndio masuala ya kijamii pia ya wakati wa huzuni zaidi. Lakini wakati wa furaha, hii jamali ni starehe yako. Umenielewa? Kwa hiyo na wewe ulikuwa unajua jamaa unataka kuoa mwaka 2025. So lazima uanze kujipanga wewe mwenyewe binafsi, sio lazima utuchangishe. Alafu ni mambo ambayo yalipitwa na wakati. Niambie tu brother nitaoa. Inawezekana mimi nitakuletea labda bati. Inawezekana unaoa harusi ya milioni 100 huna nyumba, umeenda kupanga. Lazima tubadilishe utamaduni. Tufurahie. Ukienda vijijini, harusi za vijijini ukuta ametumia shilingi milioni 1 tu. Lakini you are happy, yani furaha imepatikana, lakini uchumi pia umekaa vizuri. Kwa hiyo nidhamu tunazungumzia kwamba ukiweka hiyo budget kwa mfano, labda ngoja mfano mzuri, nikasema hivyo. Na hapo unapokuwa kwenye nidhamu lazima uwe na vitu viwili. Kwa Wakristo waga naambiaga usiwe, au hata kwa mtu yote naambiaga tu usiwe na huruma kuliko Mungu. Yaani kuna watu wana huruma kuliko Mungu. Yaani huyu Jamali anamhurumia mtu yani kuliko hata Mungu. Kwa hata yani yuko tayari kuumia hata yeye ili mradi huyu mtu Na hata Mungu mwenyewe anaangalia, yani hata Mungu yani hayupo kiasi hicho.
Afurahi.
Na maanisha usiwe na huruma kuliko Mungu ni kwamba okay, nimesema nitachangia harusi hizi. Kwa hiyo hata uje. Kwa kama mtu anataka nimchangie mwakani, nitakiwa alete Disemba. Yaani Novemba alete kabisa kadi zake ili mimi nizipangie kwenye bajeti zangu.
Kwamba una plani kabisa mwaka mzima.
Haiwezekani tu eti mwakani mwezi wa 4 unaolewa. Haujawahi wasiliana na mimi toka huko shule ya msingi. Leo tu papu umeniingiza kwenye group. Na huwa na left kwanza huna nidhamu. Ungekuja kuniomba kwamba bana mimi naoa kaka, lakini nitakuwa na group. Sio, umeelewa? Kwa lazima ufanye prio. Mimi na rafiki yangu naoa. Aliniambia of course miezi 8 kabla. Kwa nikajua. Kwa nilimsupport kuanzia kote, kuanzia kwenye kupeleka mahali, sijui engagement, kwa sababu ni mtu ambaye alifanya arrangement muda. Kwa mimi nikawa nimeshaweka resources zangu, kama ni gari nitampa gari, nimeshapanga nitampa gari, nitafanya nini? Nilikuwa na huo mpango. Kwa ukiwa na nidhamu hiyo, then uje na nidhamu ya kutafuta fedha, lakini uwe na nidhamu ya kuweka akiba. Akiba kuna vitu viwili. Kwa mfano kuna watu ambao kuna zile tabia za kujifundisha akiba. Kwa mfano mimi hata mwanangu nimemfundisha hivyo kwamba ana kibubu chake kile cha kuweka fedha. Cha viko vitatu. Kwa kimoja kinaitwa cha Mungu, kimoja cha kwake, yani nao, na kingine kinaitwa future. Kwa kile hela anayopewa ni lazima aanze kwanza anaweka ya Mungu, anaweka ya matumizi yake. Kwa hata leo ukimpa hela atafanya hivyo. Kwa kama umeshindwa ile nidhamu ya benki, lazima ufanye hiyo kitu. Na kwenye hii nidhamu ya kuweka akiba ni lazima pia ujifunze pia kutoweka fedha kwenye mitandao. Yaani kuweka fedha nyingi kwenye Tigo Pesa ama M-Pesa ama nini. Yaani ku avoid this cash transaction. Umeenda Kariakoo. Haukuwa na huo mpango kwamba lazima tuwe na mipango. Jamani, unaenda Kariakoo, unaenda kufanya nini? Labda mtu mmoja akaniambia juzi rafiki yangu kwamba unajua kuna duka fulani liko Mlimani City, nikasema silifahamu kwa sababu sijawahi kuja na hilo na hiyo mindset. Kwa kumbe lipo, mimi sifahamu, najua liko Posta. Kumbe na pale lipo, lakini kwa sababu mimi siendagi kwa malengo ya kuzunguka tu ile eneo, siwezi. Kwa hiyo kama naenda ni game, najua naenda game kwenye eneo la mashuka, ni straight game eneo la mashuka pap. Nitalipa, nitaondoka. Discipline. Sasa kama huna discipline ndio utafika Kariakoo sababu tu una ATM.
Unamaliza.
Hata benki mimi huwa siendi kila muda. Kwa hiyo nitaenda benki, nita withdraw hela, nitakuwa nayo hela kwa matumizi specifically. Ama nitaweka kwenye credit, kwenye kadi yangu ya manunuzi. Sio kadi ya benki, ya manunuzi, ni kadi maalum tu. Kwamba hii nikienda nitanunua. Kwa hiyo hela ikiisha kule imeisha. And no way, siwezi kununua. Kwa tayari automatically unaweza ukaanza kuishi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naambia watu kwa sababu mimi ninaviishi na vinafanya kazi, vinaweza vikamsaidia hata mtu mwingine. Na hata ukifika mimi nyumbani na kibubu changu cha coin, sio kwamba sina account bank, ninazo account za bank for business na vitu vingine, lakini na kibubu changu cha coin hizi ya coin na ile ya noti. So nikienda sehemu yote ikirudi hata shilingi 100, 200 huwa narudisha.
Ya ziada.
Yes. Kwa zikifika nyumbani naenda, na zikijaa napeleka kwenye duka lolote, naomba change, na wapatia ile change, wananipatia noti. Zile noti nazipeleka kwenye kibubu cha nini? Cha noti. And let me give you even testimony. Hata kwa muda wa mwaka, kwa mwezi toka Disemba mwaka jana mpaka Septemba mwaka huu, kibubu peke yake kimeweza kununua square mita 1500. Ndio Ya ardhi.
Ya ardhi.
Na kama kuna kibubu kingine ambacho kilikuwa cha vacation, kwa mimi na mwenzangu tunakubaliana tutaweka vacation kwamba mwakani, na tunaposema vacation kiujumla ambacho tuongelee tu kiuhalisia ambacho Watanzania wengi huwa tunafeli. Unaposema likizo kwenda kupumzisha akili, sio kuwapeleka watoto kwa bibi yao. No, no, no. Hey, ndio uende mbali kabisa, uwe yani kule huna access ya simu ya nini ya nini, lakini kwa sababu ya uchumi ndo tumeweka likizo sehemu za kupeleka watoto kwa bibi zao.
Mwalimu Angelo huyo, lakini katueleza jambo moja ambalo naona kama litaleta hali ya sintofahamu kwenye jamii na kujitenga na jamii. Unajua jamii inataka ushirikiano. Sasa unapokuja na mipango ambayo haitahusisha jamii sana, na maana unajitenga. Kwamba yeye amesema kwamba unakuwa na bajeti ya mwaka kwamba utachangia harusi tatu au utafanya manunuzi kwa kiasi hicho ama utashirikiana kiasi hichi. Huoni kama unajitenga na jamii? Ambrose.
Unajua katika siku ambayo umefanya nani wageni muhimu ni siku ya leo.
Social psychologist and economist wakikutana, utafurahi sana.
Wanaendana Sawa. Sasa
kwa sababu they tend kuignore the power of the community. Yani sikufichi Jamali, jamii na nguvu kushinda nguvu unayoiona wewe unayoijua.
Sawa.
It has a power kubwa. Na hawa wenzetu economist, kuna kitu kinachoitwa social economist, lakini unavyoitafsiri na unavyoizungumza mara nyingi wanaishia kuwa na nadharia, yani kuwa na nadharia zaidi, na wakijitahidi kutekeleza sometimes they end up with the psychological problem. Yani the psychological problem. Na njia wakati mwingine wanayoeleza economist iko sahihi, lakini pia approaches zinazotumika obvious might be wrong. Might be wrong. Kwa sababu tuzungumze kitu kimoja kuhusiana na familia. Familia, yani mke na mume. Mwalimu, simjui mke wake jina lake, lakini hakumuoa mke wake, alioa jamii yake. Familia kwake.
Ndio.
It has the extended family. Yani when we talk about extended family, yani maana yake the economist is not there at all.
Extended family.
Yani when you ukileta hiyo nadharia, sio kwamba kwenye real life hatuifahamu, tunaifahamu, lakini context, platform ipi itumike ni ngumu inavyokuwa. Kwa sababu maisha anayozungumza mwalimu ni pale family, you and me, this is my family, sio extended family.
Kwamba mume na mke, Na watoto.
Mke na watoto. Na ataendelea kuzungumza kwamba watoto kama alivyoanza vibubu vya watoto na nini, akishafika mahali mtoto ajitegemee, mimi na mke wangu, watoto mjitegemee. Sasa wakati hapa tunavyozungumza hapa Afrika na Tanzania, Mtu yuko kijijini huko, anazaa watoto tu kwenda mbele, anajua kwamba kuna ndugu Dar es Salaam yuko Dar es Salaam anakuja.
Tanzania, ndio. Mwalimu Angelo pale atasomesha.
Sasa usipofanya hivyo anapitia kwa mama watoto, mke wako anakuja, ana mtoto wa shangazi yake, binamu yake, anataka ozeshwe, na kama tena kuna michezo ya kucheza ngoma, unajua harusi alimchangia mama harusi yake. Then when you look at the matrix, kunaona wazi kwamba vitu vingi vinafeli. Sio kwamba vinafeli kwa maana it's not practical, havitekelezeki, lakini muundo wa jamii inayokuzunguka inakuwa inaleta shida kubwa. Lakini sio kwamba tunasema kwamba havitekelezeki, vinatekelezeka, lakini ni dhana, katika mfumo upi na eneo lipi ambapo vinakaa vinatekelezeka. Kwa hiyo wakati mwingine tunajikuta kwenye matatizo ya kijamii,
Kwamba huyu bwana hapendi watu, huyu Anabagua watu.
sio tu hivyo, unaweza kaumwa kichwa hapa, ukaona kwamba kichwa kinaumwa kwa sababu sio ana homa au ana malaria. Hatukuweza kuenda kwa bibi wala hatushiriki kusafisha kaburi la bibi, hatukuweza kufanya kitu kama hicho na vitu kama hivyo. Cha msingi, tusidharau nguvu za jamii. Tusidharau nguvu za jamii. Kwa mfano yeye anaweza kupanga kuchangia ndoa tano kwamba naweka limit, lakini mimi naweza kukwambia hata mbili is very possible, lakini hatutumii mfumo huo wa anaotumia. Cha kwanza, networking yetu sisi, yani namna ambavyo tunajenga ushirika na mahusiano katika jamii umekaa katika mfumo ambao sio rafiki. Yani tunajiingiza, yani wakati mwingine unakuwa na mahusiano na watu ambao hata huna ile taarifa. Exposure yetu tunavyoifanya, namna ambavyo tuna ratibu. Alafu kitu kingine ndani ya familia, ubahili wa mwanaume nayo ni shida ya matumizi ndani ya nyumba. Kwa sababu namna ushirika wa mume na mke unavyotekelezeka ndani ya jamii, usipouweka katika kuelewano, yani nikwambie kuto kuelewana kati ya mume na mke ni ukubwa ni kuongeza ukubwa wa matumizi ndani ya familia. Kwa sababu namna ambavyo mimi ninatumia na kutunza, sifanyi hivyo kwa maslahi yetu, ni kama nakomoa au nataka nifanye kitu kingine. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo lazima muweze kufahamiana katika hilo. Lakini kitu kingine, lazima tuheshimu nguvu za wakina mama ndani ya familia.
Tuna mtindo mwingine ile mwanaume, sijui mwalimu vipi, anaona kwamba yeye anataka mshahara wake ndio aonekane yeye ndio ana mshahara, ndio anatunza na vitu kama hivyo. Namna gani tunaratibu yale matumizi ya mwenzako na matumizi yangu yanapelekea nayo matumizi yanakwenda sehemu ambavyo sivyo sahihi katika misingi hiyo. Kwa hiyo always all tuyapange hayo ambayo economist na principles hao wanazileta, lakini pia tusidharau jamii na muundo na mtiririko wa jamii jinsi ulivyo. Lakini tunaweza kwa kuanza kufundisha kizazi kinachokuja namna gani itekelezeke na ifanywe moja mbili tatu iweze kufikia. Kwa sababu unaenda nyumbani kusalimia, unaambiwa binamu yako hapa tangu amalize darasa la 7 yuko hapa, hebu mpeleke kwa Dar es Salaam naye akaangalia angalie majengo, unafanya namna gani? Kwa hiyo vinginevyo utaachiwa radhi au utafanywa mambo fulani na vitu kama hivyo. At the end it will fail. Ndio maana wanasema profesa kuanza ujasiriamali wa kuuza nyanya it can take him years, lakini a layman's person and has become rich just within a second kwa kuuza nyanya tu, kwa sababu ataanza kuleta calculation nyingi, formula, risk assessment, unajua study visibility na umeelewa eh? Unajua ukiangalia mambo kama haya, socialization usidharau Jamali. Yani ule jamii zinavyofanya kazi na kushirikiana usidharau, kwa sababu kuna watu wamesusiwa misiba. Yani watu wanakuja kwako hakula chakula hata kimoja. Yani mtu ana hali, yani wanaenda kuzika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima hali iliyopo ya jamii tuweze kuifuata na tuiheshimu. Mwingine anakuambia mimi kuoa sifanyi sherehe. Sio kama umeelewa, mimi naiga Kenya. Lakini nasikitika last week almost Kenya kwa watu wamejinyonga kwa kuchukua mikopo ya kuendesha shughuli ilikuwa na milioni 175, wameshindwa kulipa madeni. Je, what do you tell me kwamba ile mikopo alienda wao kwenda kufanya vacation? No, ile ni they kujitimalize, eh?
Yeah.
Yeah,
Mwambafai.
Mwambafai. Kwa hiyo afanye sherehe.
Kujimwambafai, yani kuonyesha kwamba you know me what I am doing. So tunavaa kama ulivyovaa nguo, ulivaa suti, those this is zinakuwa structured, zinakuwa shaped na community. Yani kabla hujavaa nguo unaipeleka jamii kwamba naenda wapi. Hata mwenyewe mchumi wetu hapa alivyovaa tu alipeleka image kwa wapi anakwenda, ikampa structure yeye avae nguo gani. Kwa hiyo hata ile kadi yake ya matumizi weka na surplus.
Na, labda Ngoja kidogo, labda ningesema hivi.
Mwalimu Angelo.
Watu wengi wanashindwa kuelewa hii logic vizuri. Labda nikupe mfano mzuri. Na dadangu alisema hichi kitu. Aliamua kuweka hii principle. Na ni jamii ya Kichaga. Na unafahamu kwa Wachaga ni kawaida zaidi, yani socialization kule ni kubwa zaidi. Yani lazima ujihusishe na familia.
Sawa.
Lakini akaangalia kule nyumbani kuna shida nyingi. Kuna nyumba pia wazee pale haijajengwa. Na ndugu zake wengine pia wanafanya mobilization, lakini nyumba haiishi. Yani hakuna nyumba mpya kwa mzee, wana repair hiyo hiyo. Kitu kikawa kinamuumiza. Akaambia sasa hapa mwalimu, what to do? Nikamwambia hapo the very important thing is moja, weka lengo ambalo una uhakika ndani ya miaka kadhaa una uwezo wa kufanya compensation ya vile vitu vingine. Kwa hiyo yeye kwa muda wa miaka 3 ni kweli alitengwa hata na familia, lakini alikuwa anajua anachokifanya. Kwa hiyo wakimhusisha michango afanye, wakifanya nini afanye, lakini amestiki kwenye lengo la kutengeneza ule uchumi kwanza uwe vizuri. Na anafanya biashara ndogo ndogo tu, anauza pilipili, anauza nini. Ndani ya miaka 3 salamu ya kwanza kupeleka kwa babake ilikuwa ni loli la kokoto, loli la mchanga, loli la simenti na matofali. Ni nani ambaye hata kusalimia na wakati nyumba haijakaa vizuri? Nani ambaye haya, pale pale kuna mtoto alikuwa amekaa muda mrefu hana shule, kampeleka shule. Nani ambaye atagoma? Kwa hiyo tunachokizungumzia ni kwamba ili kuepuka msongo sasa wa mawazo kwa kuwasaidia wale wanasaikolojia, lazima pia wewe umefanya nini? Umekuwa na umejipanga kwenye maisha ambayo una uhakika kwamba nina uwezo wa kusaidia. Yaani tunataka ufanye zaidi au tunakusisitiza zaidi utafute fedha zaidi kutokana na kiwango cha majukumu yako ukiwa unapunguza matumizi. Kwa hiyo ukipunguza matumizi na wakati unaongeza huku, kwa sababu unapofikia level fulani utawasaidia wote. Huyu atamsaidia, utamsaidia, utamsaidia, sababu uko vizuri. Lakini leo hii fanya kwa kidogo wakati unasogea kule kukubwa ili wasaidie wengi zaidi. Kwa hatutengani na jamii kiuchumi. Ila tunakusisitiza lazima ufanye kwa kutumia akili.
Hebu tuweke mfano mmoja, hata tu maandiko yanasema kama ni kwenye ndoa, mwanaume aishi na mwanamke kwa akili, sio ya darasani. It's more than ile pale. Kwa kuna namna ambavyo ipo na mimi naambiaga watu yani, hata kwenye uchumi sasa wa kifamilia ni lazima watu wajifunze kuishi kama marafiki, na ni kawaida mimi of course mwenzangu anaweka na anaweka, yani hamna, hakuna mtu anayejua na tunajuaga ni wewe utanunua hichi hichi na hichi, yani hakuna mtu ambaye anaweza akajua kwamba nani ana hela au nani hana hela, kwa sababu ndio utamaduni tuliojijengea sisi. Na utamaduni wetu ni kwamba hata ukifika nje ya geti, stress za Azam TV ziache huko Azam TV, njoo kama Jamaly, kwa sababu kani hapa wewe ulikuwepo, kani mimi ndio niliyekuuzi ofisini kwako, mimi ndio nimekukasirisha, then ukirudi nyumbani njoo tuongea kwetu tuyajenge. Na ndivyo ambavyo mnaweza mkafanya uchumi wenu uende nini vizuri. Kwa hiyo jamii hauwezi ukajitenga nayo, lakini lazima pia uishi kwa akili wakati unasaidia hii jamii kuendelea. Kwa mfano, ni kweli sitachangia harusi, lakini nimesaidia watoto yatima wengi na ninasomesha watoto yatima wengi. Wewe unaponichukia kwa harusi yako moja, kuna watu 1000 wananiombea kwa yule mtoto wao mmoja niliyefanya nini, niliyemsaidia. Nimeenda pale hospitali, kuna mtu amekosa hela, nikamlipia.
Sasa iko kwenye bajeti yako?
Ndio nimekwambiaje, bajeti tunayopanga zaidi ni hizi ni bajeti ambazo ni lazima uwe nayo. Yaani kuna bajeti ambayo unajua neno lile Mungu akubariki ni dogo sana, lakini lina mambo mengi sana. Lakini na tupunguze tu, yani sisi wenyewe tuweke huu utamaduni kwamba tupunguze masuala ya kufanya harusi kwa kuridhishana, yani tufanye kwa kuangalia furaha yetu binafsi. Mimi nilitegemea pia hata hizi harusi kamati nyingi sana zingekuwa zinafanya zile fedha nyingi, kama huyu mtu hana kiwanja basi angalau mumnunulie kiwanja. Kama ana kiwanja basi designini hata ramani na vitu vingine mumpelekee. Hiyo ndio kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi. Lakini tu kwa kweli ndoa nyingi sana sasa hivi zimefungwa, lakini watu wengi sasa hivi hata kwenye ndoa tu wamebaki wanaishi basi. Kwa ili kuepusha haya masuala pia ya kupata misongo ya mawazo na kuwasumbua wanasaikolojia kila wakati, lazima uwe umefanya nini? Umejipanga.
Sawa sawa.
Ukijipanga, kwa sababu anasema usipopangwa, usipojipanga utapangwa. Si ndivyo? Kwa lazima nijifunze sasa hivi kutengeneza uchumi wangu. Ni kweli nitakuwa nachangia harusi chache kwenye mambo ya kijamii ya sherehe, lakini kwenye mambo ya jamii inayogusa uhai wa jamii ni lazima nijihusishe. Ni sawa hata kwenye misiba, unapokuwa labda unachangia tu misibani fedha afu hauendi msibani, ni kweli watu watakususia. Na hicho kitu mimi nime experience toka niko kijijini, kwamba huyu alikuwa ni tajiri, yeye anatoa tu hela, anaenda anatoa hela. Siku ya msiba watu na wenyewe tunatoa michango. Na kwa tunasema kwamba kuna ile kujihusisha, lakini pia tujihusishe tukijua kabisa maisha yetu pia na kesho. Yaani kwamba uwe unatumia leo kwamba kesho ipo. Watanzania wengi au Afrika tunapenda kusema ponda mali ya kesho huijui. Sasa Jamaly, umeponda leo, kesho upo hai rafiki yangu. Asubuhi unaamka hata Hamna.
chai hamna.
Jana si uliponda? Ni kweli uliridhisha watu. Kwa hiyo tunachomaanisha ni kwamba tufanye matumizi tukiwa na ufahamu kwamba kesho pia ni siku na kesho pia itahitaji nilivyovihitaji vya leo.
Sawa. Ambrose, una la kupishana na Mwalimu Angelo, kwa sababu Mwalimu Angelo bado ameng'ang'ania msimamo wake. Amesimamia msimamo wake kwamba sawa, pamoja na yote hayo, lakini lazima uwe na misingi, uwe na principles zako za maisha. Kwa mwaka kama umeamua kuchangia harusi tatu tu, hiyo ni principles zako, uchumi wako, kwamba wewe jamii itakutenga, acha ikutenge, lakini umesimamia misingi yako.
ni uchumi wako,
Wachumi ndio wanatuambia hivi. Wewe mtaalamu una mtazamo gani tofauti na ule wa kwanza ambao umetuambia?
Siwezi kuwa na mtizamo tofauti. Mawazo yake wakati mwingine anaweza kaa Afrika Kusini, wakati mwingine ya Florida Marekani, San Francisco.
Sio jamii yetu ya Kitanzania.
Sio kwamba ninapingana naye kwamba anachokisema does not hold water. Hapana, wala kina mantiki. Kina mantiki sana. Lakini ninachotaka kusema, usishindane na nguvu ya umma. Usisikie mafuriko yanayokuja, kwa mfano yaliyotokea juzi, wewe ukadai kwamba unaweka gari yako ina foili, subiri nitapita, yataingia maji, utazima au utazolewa. Ila Ni kuwa makini na hayo maji. Utakaa pembeni, unapaki, unaona yanapita, yamepungua, umeona sawa, unapita, unaenda na safari yako.
Sawa sawa.
Jamii sio ngumu hivyo, ila ni ngumu pale unakotengeneza mikakati mbadala ya kupambana na umma ambao unakujia. Mimi niliwahi kufanya interview moja, nikahoji watu kadhaa kwamba katika michango unayochangia aidha ya sherehe yoyote ya harusi na kadhalika, ni asilimia ngapi ya moyo wako unaridhia kutoa? Wengine wakasema acha tu, yaani majibu ndio kwa napata, acha tu, ungejua ungefanya hivi, ndio basi, ndio hivi inavyokuwa imetokea.
Ndio imetokea.
Lakini unaweza ukaendana vizuri na hiyo jamii kwa kutumia hiyo 50,000, hiyo 50,000, lakini ukaenda nayo vizuri bila shida yoyote. Lakini unaweza ukatumia 100,000 bado jamii ikakuona wewe ni changamoto na ni mgumu katika maisha. Maisha mazuri na gharama nzuri iko kwenye maandalizi, ile preparation stage ndio ambapo jamii unaweza ukajifunza na ukakaa nayo na ukaielewa. Usiende kushindana na jamii kwenye implementation. Hapana. Yaani usiende kwamba wakati una implement ndio uonyeshe kwamba you know this, you know that. Utaishia katika migogoro na mibaya zaidi, mtashindwa kufanya jambo ambalo linaeleweka. Kwa hiyo jamii yetu changamoto zinaeleweka, zinafahamika. Cha msingi ni namna ya kujenga mfumo mzuri wa kupunguza ile wigo. Yaani unajua usijikusanye wigo ulionao. Wakati mwingine ni madhaifu ya wazazi wetu. Mfano mwalimu sijui usomaji wake ulikuwaje, lakini unaweza kuta alisomeshwa na mjomba, akatoka kakaa kwa shangazi, akatoka kakaa kwa mjomba mkubwa, mpaka akaja akafika chuo akaoa. Sasa ukirudi kwenye ile network, still unakuwa uko responsible. Yaani unaweza kuta na mtoto mmoja, lakini unaweza kuwa lazima ulipe fadhila zote zile na kuwa ni msingi kama huo. Kwa cha msingi tuwasomeshe watoto wetu, tuwajibike kwa majukumu yetu. Lakini tusiache mengine na tuyafanye katika msingi ambao unaeleweka, na tuwe na matumizi madogo, kwa maana kwamba unaweza kukuta, simtanii mwalimu, sio mtani wangu, lakini unaweza kukuta anazungumza vizuri sana, lakini mchepuko ukiingia, matumizi ya mchepuko yanazidi hata mchango ya harusi. Hii nazungumza sio kwa mwalimu, nazungumza kwa maana wigo ile.
Sawa sawa sawa.
So unaelewa? Kwa hiyo kuna matumizi mengine. Ndio maana hata ofisini unapokuwa kama ni executive director, anakuwa anapewa allowance nyingine za kumsaidia yeye kwenda kwenye mikutano, kwenda kwenye vikao. Kwa mfano rais anapokwenda mahali, unaona anazungumza, anakutana na changamoto za watu. Lazima atoe, na atoa milioni 5, anatoa milioni kadhaa. Si umeelewa? Kwa hiyo unapokuwa baba au unapokuwa kiongozi wa jamii, kuna vitu vingine ambavyo vinatokea kwenye jamii ambavyo you have to kuwa committed navyo na unawajibika navyo.
Sawa.
Mwisho kabisa, mimi kwa kweli ni kipindi cha kuwatakia heri ya mwaka mwisho wa mwaka, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, viongozi wa umma, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya kwetu, mwenyekiti wa vijiji, mitaa, kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo vizuri, waendelee kuiangalia matatizo ya watu, kwa sababu huduma zikiendelea kuwepo, kama huduma ya hospitali ikitokea, kwa mfano sasa hivi hakuna mtu anaweza kuja kukwambia naomba nisaidie kumtibu mtoto wangu si kalazwa Muhimbili, 54,000 tu unaanza kufanya mapema kwamba sasa hivi bwana hivi shilingi 50,000 na shilingi 4,000 unaenda kumpa bima ya afya.
Mpya, Krismasi na mwaka mpya.
Unaona, kwa hiyo serikali imetengeneza miundo mizuri ya kuhakikisha kwamba mtoto anapata bima. Kwa hiyo tena ile mtoto wangu amelazwa, jamani naomba mnichangie, inakuwa namna hiyo. Nafikiri hata huko tunakoenda harusi zitakuwa na bima ya harusi, badala ya wewe kuanza kuchangisha watu, unakuwa unatengeneza muundo wako na vitu.
Una bima ya
Kwa hiyo mabadiliko ya dunia yatashape watu kizazi kinavyokwenda, lakini tusipambane na kizazi kukilazimisha kubadilika kwa sababu it's a conflict.
Sawa, tumalizie na Mwalimu Angelo.
Yeah. Labda mimi kwa kumalizia pia ningesema tu labda ni vizuri watu wakaelewa kanuni za fedha. Fedha ina kanuni zake ambazo ni kila mtu na tunaziishi, yani lazima uzijue. Usipozijua hizo kanuni ndio kila siku utakuwa unasema tu unajua natamani kuwa kama Bakhresa, natamani kuwa kama marehemu Mengi, sijui marehemu nani, sijui whatever. Sasa kuna hizo kanuni za fedha. Kwanza moja, fedha ina tabia. Fedha yenyewe kama fedha haina tabia. Ila fedha huwa inachukua tabia ya mtu. Ndio maana kuna fedha ya ufisadi. Ikienda kanisani itasemeka kama ni sadaka. Ukimpa mtu mwingine itasemeka kama nini. Kwa fedha inachukua tabia ya, yani inachukua uhusika wa mtu aliyefanya nini, aliyeshika. Lakini fedha zina sheria zake kuu ndogo ndogo kama tatu. Moja, fedha inahitaji ufanye Utengeneze thamani. Tengeneza thamani
ya hiyo fedha.
Yaani fedha haifuati fedha, yaani thamani haifuati fedha, ila fedha hufuata thamani.
Sawa.
Kwa hiyo ukicreate value ya jambo lolote unaolifanya, iwe ni kufundisha, iwe ni kutangaza, iwe ni nini, fedha zitaanza kukufuata. Unaweza ukajitengenezea taasisi, unaweza ukawa ni Jamali taasisi yako binafsi, yani kama wewe tu, kwamba ukiitwa kwenye vipindi ukawa na show maalum, ni lazima watu kwa fedha zinaanza kufanya nini?
Zinaanza
kufuata. Lakini pia kuna matumizi, yani kuna kufanya vitu. Kama hautumii talenti zako, hautumii yani vipaji vyako, hautumii vipawa vyako, hautumii karama zako, usahau kuwa na fedha. Sahau kuwa na fedha. Kwa mfano unaona kama kina Mbwana Samatta, ile ni karama, yani ni kipaji anachokitumia na kinampa nini?
Fedha.
Fedha. Kwa ni lazima tukubaliane kwamba na leo hii kipaji chake kimempa fedha ambao leo hii anaenda anajenga msikiti. Leo anafanya vitu fulani kwenye jamii. Kwa tayari ataendelea kuwavuta jamii, lakini nini kilicholeta pale? Fedha ina uwezo, ina nguvu. And money is powerful. Yani fedha yenyewe tu ina nguvu ya kuamua mambo yote, na fedha ndio inayofanya maamuzi yoyote. Na yani asikudanganye mtu, tufanye vyote vyovyote, lakini fedha ikitafutwa ndio itakao kufanya uwe na maamuzi. Kwa kama rafiki yangu hapo mwanasaikolojia amesema hutaitenga jamii kama una fedha, lakini kuna watu leo hii hata kwenye jamii na umaskini wake ametengwa. Kwa hiyo sio kwa sababu, kwa it's not about budgeting, ni swala la kuwa na kuijua thamani, kuijua kanuni ya fedha ili uweze kufanya nini? Kuishi. Kwa hiyo tuielewe kanuni ya fedha, tuziishi kanuni za fedha, lakini tuwe makini na kila matumizi yetu ili kuepusha kwamba wanasemaga Januari ni mwezi dume. Hakuna mwezi dume wala mwezi jike. Ni vile tu ulipanga mipango yako. Ni kweli tuishi na jamii yetu kwa akili, lakini pia hakikisha uchumi wako we mwenyewe pia haui maiti wa kuja kuombwa damu ya kwenda kuchangia mtu aliye hai.
Una sekunde moja tu Johnson.
Hapana,
John Ambrose.
Mwalimu afute kauli kwamba fedha ndio inafanya maamuzi.
Asante sana. Basi na tunamalizia hivyo, hatuna dakika tena. Muda umetutupa sana. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja, na leo tuligusa sana masuala ya kijamii ambao mmetusikiliza, hakika mmenufaika vema. Nasema yale mengine tuachie sie, tutaendelea nayo hapa studio. Tutaendelea kupiga piga story huku wakati kipindi kinamalizika hivyo. Nakushukuru sana, nikutakie Ijumaa isiyokuwa na bugdha. Asante sana na kila la heri.